Sasa ndo umenikumbatia hivi? Shika huko.
Wife, are you okay?
Mimi niko sawa. You know what, Sitete? Nakupenda. Nakupenda sana. Sasa dakika moja nenda nakupikia chapu yule.
Mapenzi yetu yamezimika, manyanya manyanya naumia sana, kama nyota angani zinavyofifia taratibu. Tulipendana kwa dhati, mioyo yetu ikiwa moja.
Hapo Vai ameamua kutumia akili kubwa sana. Manyanya hapo alipo ameanza kugundua kuwa anachezewa mchezo. Vai anachokitaka Manyanya aje amwambie yeye mwenyewe, yani ni kwamba kama hujaelewa, Mati atamwambia Manyanya kwamba mke wake alienda kwao, kisha Manyanya atapata presha kubwa sana. Kwa sasa mambo ni moto, cha kukwambia tu usiondoke. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe ili kupata mwendelezo kila siku, maana ndo kwanza bado ni pamoto sana. Kule kwa kina Amani, Amani haeleweki kila kukicha, huku kwa Mdeme napo kila muda anawaza mapenzi, anamwacha mke wake na kumfuata mdada anaipita njiani. Kama unatamani kuona episode mpya kila siku, basi onyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe katika channel hii, kisha dondosha maoni yako kwenye comment hapo, tujuze chochote kuhusiana na tamthilia hii ya Dunia. Lakini kabla hujatoa maoni, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Wakati unajiandaa kutazama episode mpya, nikukumbushe tu kuhusu hali ya Mudi ambayo katika hatua iliyopita tuliweza kuona kwamba hali yake ni ngumu sana kuweza kupona kutokana na jinsi ambavyo anahitaji figo mbili, na pia kitu kingine anahitaji pesa ili kusudi aweze kubadilishiwa damu, kitu ambacho kwa gharama zote gharama ni kubwa sana, kitu ambacho mama yake mwenyewe aliona kwamba Mudi ni vigumu kuweza kupona kupitia vitu hivyo, basi vinaumiza sana kutokana na hali ya Mudi. Kumbuka kuwa Mudi ana tatizo la figo, figo zimegoma kabisa, na ndio chanzo kabisa kilichosababisha aweze kuwa anakohoa damu. Lakini pia kujaribu kutazama ni kwamba hali yake inazidi kuwa mbaya zaidi. Wanasema mwili umejaa maji, mwili una sumu nzito sana, una sumu kali sana, na hali yake ni mbaya. Je, itakuwaje katika mwendelezo unaofuata katika upande wa Mudi? Je, atapona? Itakuwaje kuwaje? Bila shaka najua una hamu kubwa sana kuweza kufahamu kile kinachoendelea, lakini wakati wote tulikuwa tupo na sakata la Manyanya pamoja na Mati pia na Vai, ambapo kwa sasa hivi Vai ameamua yeye aweze kuwa na yeye aingie kwenye mchezo, kwa sababu alianza kumgundua Manyanya kwamba alikuwa anamchezea mchezo, anamwambia waharibu simu, wavunje laini, kumbe sababu yote ni ile. Kwa hivyo ameamua na yeye aweze kuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanacheza mchezo kama yeye aliyekuwa anamchezea. Sasa hivi ndio maana ameamua acheze naye kwa akili, aishi naye kwa akili. Kama ulivyoona Manyanya tayari kuna kitu alichokisha kukigundua hadi sasa kutokana na hali ambayo alibaki nayo pale. Kujaribu kutazama ni kwamba alibaki pale ameduaa kweli kweli, haamini, haelewi kinachoendelea, alijua kabisa hapa kuna kitu. Lakini kumbuka haya yote aliyoyafanya ni Kase. Na je, najua unaweza ukawa unajiuliza kwamba je, Kase amefanya kitu ambacho ni sahihi au amefanya kitu ambacho sio kizuri? Kwa sababu imagine kwamba ingekuja ikajulikana siku za baadaye, na hapo ingekuwaje? Ambapo hapo baadaye tayari labda Mati angekuwa ameshakwisha kujifungua, aidha ndo anafahamu. Lakini nikwambie tu ni kwamba hadi sasa kitu ambacho hujui ni kwamba Vai sababu kubwa yeye kuweza kuamua sasa kuwa na amani na moyo wake umetulia ni kwa sababu amemuona mwanamke mwenyewe, lakini bado hajajua kama ana ujauzito. Kitu ambacho akishafahamu kwamba ana ujauzito, hicho kitu kitamtoa kwenye ramani kabisa, na ataona kwamba hii kitu sio serious. Kwa sababu hapo awali kama ulivyosikiliza ni kwamba amemwambia Mati kwamba mume wake ambaye ni Manyanya, yeye sio malaya, sio malaya, hajawahi kabisa, na hajui kitu ambacho kimemkuta. Na ukijaribu kufuatilia ni kweli kwa jinsi ambavyo Vai ameishi na Manyanya, ukijaribu kufikiria ni kwamba hii inajidhihirishia wazi, kwa sababu tunafahamu kwamba Vai ni mtu ambaye anamkubali sana Manyanya na amekuwa akimsikiliza kwa kila kitu ambacho kimekuwa kikifanyika, na ndio sababu anamuona kwamba yeye sio malaya, na anahisi kwamba kuna kitu ambacho huenda kimesababisha iweze kutokea vile, na ndio maana ameamua kwenda kuongea naye, lakini moyo wake umemuuma sana, lakini bado hajafahamu kama Mati ana mimba, kitu ambacho kitamsababishia aweze kutoka kwenye ramani kabisa na kuweza kukosa kupata mawazo mengi sana. Kwa sasa mambo ni moto sana. Lakini tukirejea kwa Mdeme, Mdeme kule mambo ni hatari kabisa kwa sababu ni mtu mwenye harakati nyingi sana. Huyu anawakilisha wale wa baba ambao wana tabia za ajabu ajabu ajabu. Lakini tukija katika upande mwingine ambao ni kule kwa Amani, siku zote mimi nimekuwa nikisema kwamba Amani ni mtu ambaye anabadilika sana, na ukijaribu kutazama hii scenario ni kweli kabisa kwa sisi watazamaji tunafahamu kuwa na tunaelewa kabisa kwamba lengo la Amani kuweza kuomba msamaha kwa sababu anahitaji aidha kile kitu ambacho alikuwa anakitaka, kama ulivyoona mwisho wa siku ameweza kukipata. Lakini baada ya hapo kukicha tu asubuhi mambo ni moto, baada ya chai hapo itakuwa ni hatari kabisa. Na kiukweli na kiuhalisia ni kwamba kitu alichokuwa anakiwaza kabisa Cindy ni kwamba alikuwa anaamini kwamba ule muda ambapo alimwamsha alijua kabisa Amani anakwenda kumfukuza kwa sababu Amani ni mtu ambaye amebadilika. Lakini kinakuja kumshtusha kwamba eti Amani anahitaji aweze kumwomba msamaha, aweze kurudia kama awali, kitu ambacho sio mara ya kwanza ilipita. Lakini sasa kwa sasa hivi nahisi itakuwaje? Kwa sababu katika hatua inayofuata hii tena itajirudia. Amani atasema amemchoka kabisa, hamtaki kabisa, na atamwambia ukweli kabisa, na hii itatokea mara baada ya kisa ambacho kitakwenda kutokea. Lakini nikujuze tu ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Hakikisha kama wewe ni mfuatiliaji na mpenzi wa dhati kabisa wa tamthilia hii, onyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, alafu kisha tujuze maoni yako hapo kwenye comment. Kwa upande wako wewe unaonaje kuhusiana na hiki kinachoendelea, hasa katika upande wa Amani, upande wa Mdeme? Mdeme tunamjua kabisa, hatuwezi kumpa ushauri kwa sababu mke wake mwenyewe anamjua, na ile hali iliyotokea ameweza kuona ya kawaida tu kwa sababu anamjua mambo yake, na ndio maana hata yeye mwenyewe alikuwa hawazi kabisa, lakini kilichotokea alikiona kama cha ajabu kwa sababu ni mtu ambaye anashindwa kujibadilisha walau hata akiwa na mke wake anafanya hivyo, kitu ambacho naweza nikasema kwamba kinaweza kikajenga picha kwamba alivyoenda kule mdada, yule mdada anaweza kujua labda huyu mtu alipokuwa pale alikuwa na mdada mwingine, kwa hivyo ameweza kuachana naye, anaweza kaamini kwamba huyu ni mdada mwingine sio mke wake, kitu ambacho kiuhalisia kinajaribu kutengeneza picha ya kitofauti zaidi. Bila shaka na imani kuwa unafurahia tamthilia hii ya Dunia, unaenjoy kabisa. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kabisa unadondosha maoni yako hapo chini, kisha mambo yaweze kuwa shwari kabisa, tuweze kusikiliza mlio wa biti wakati huo tukijiandaa kuweza kuleta episode mpya.